I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry guys kwa wale wenye walinitumia comments wakiniambia Junior stop meeting people wenye haujui. After nimeenda nimemeet, kuna mtu nilienda nikammeet mahali of which sahii si mmeona kumeenda vile kulienda, hakuna kitu yenye ananitumia, na mimi pia sitaki kumtaja sana kwa kamera sababu that was the agreement. Check, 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 check. So guys, thank you so much for tuning in. This is Western King Official, na kama kawa kama dawa, mkiniona nikiwasha kamera mostly mnajuanga ni kipi na ni mambo, kuna mambo mahali labda nimeweza kuwaletea. So guys, mkiniona bado niko best. Si eti niko kwa mood zile za kila siku ama vile huwa naishi. Mkiniona niko na kahoma kidogo, kahoma kananipeleka. Najua kuna maeneo mingi saa hii ya Kenya, kuna mahali pia watu wameathirika na the same situation yenye napitia saa hii. Kuna kahoma actually, si mnajua kumekuwa na a lot of baridi na kamvua. So guys, thank you so much for tuning in once again. Na nimekuja hapa hivi kuaddress mambo moja mbili of which I think aki leo mimi nawaomba tu mnisikize na mni understand na muweze kunielewa. So address yenye nita address ya kwanza, acha niitumie in the name of address, sababu nimesema nataka ku address two issues. So niko na address mbili nataka ni address. Niko na address ya kwanza. Wacha nianze from the top. Shukran sana kwa wale wenye wanaendelea kunisupport through subscription, commenting, sharing na pia kuniklikia hiyo notification bell na mnapata show zangu kwa wakati. Kitu ya pili na nitaianza vizuri ni unajua vizuri kuna wale wenye wamekuja pale online wameniambia, "Junior, kuna vile una host show zako na una host ni kama unataka labda ukidnapiwe ama ufanyiwe nini, ukuje online uitishe pesa." Guys, you know what, nataka ni address hii kitu vizuri. Mimi mnajua vizuri zile voice note nimekuwa nikiwapostia, zile voice calls, na mnajua vizuri si eti mi sijui ground ni mbaya, na ground najua iko na mambo mingi sahi, na mkiniona na mimi huwa nafuata comment zenu. Kitu ya kwanza, msione ni kama sijawahi fuata comment ya mtu, na niliwasikiza, na mimi actually mimi leo nawaomba msamaha, acha niwaombe msamaha. So guys, mimi I think kuna zile vitu nimelearn pale comment section zenye nataka ni address. Actually kuna wale wameniambia, "Junior, wachana ku access nini simu za watu wenye haufahamu. Kitu ya pili, wacha kwenda kumeet watu wenye haujui. Kitu ya tatu, put off your location mpaka mambo iwe sawa hivyo." So guys, I think zile vitu zenye nimeaddress pale, I think nimeguzia, msione ni kama si huwa sisomi comments na pia labda nawalenga ama siwapatii ile heshima yenye tumekuwa nayo kule nyuma. So guys, kitu ya pili, I think hiyo address nimeipeana vizuri na mmeipata kwa njia yenye inafaa. Nimesema sitashika simu ya mtu mwenye sijui, na make sure hata kama wewe ni fan, sababu hiyo itawa affect pia. Make sure kama wewe ni fan unani reach out through WhatsApp, ama kama ni direct call, hakikisha unaanza na SMS, unaniambia, "Hello, I'm this and this and I want to talk to you," vitu kama hizo. So address number 2 ni about the video, ile video yenye nimewawekea pale. Actually nilikuwa jana maeneo ya Two Rivers, Nairobi, Kenya. Acha nitaje maeneo. Unajua sijapenda sana na sijawahi penda kutaja location zenye natembea, but jana nimekuwa upande wa Two Rivers pale Nairobi, Kenya, na nimekuwa na fans 1 2 3 wale wenye nimekuwa na wao. Actually jana nime feel better sababu nimekutana na fans wenye wamekuwa wananiambia, "Hey Junior, we are proud of seeing you, tuko proud kwa kazi yenye unafanya, tunakuwatch, we really appreciate." Mimi na mimi ni nani, nikabambika sana. So guys, nimeona pale nje kumbe mnanipenda na mnaheshimu kazi yangu. Mimi na mimi ni nani, nimekuja leo kuwaomba msamaha sababu bila nyinyi hakuna kazi, si ndio? So guys, I'm sorry kwa wale wenye labda waliona, si eti kwa wale wenye waliona.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry guys kwa wale wenye walinitumia comments wakiniambia Junior stop meeting people wenye haujui. After nimeenda nimemeet, kuna mtu nilienda nikammeet mahali of which sahii si mmeona kumeenda vile kulienda, hakuna kitu yenye ananitumia, na mimi pia sitaki kumtaja sana kwa kamera sababu that was the agreement. Na mimi guys, mimi pia nilikuwa na one of my agreement nilikuwa nimeweka. Sahii the moment mtu ananithreaten, I'll have to give the number out pale kwa DCIs na DCI waende wachunguzane na wao. Mimi sitakuwa nafuatana na mtu as from today. Nikipata mahali kitu weird ama kuna mtu mahali ni kama anataka kunichokoza ama anataka kunifanyia kitu chenye sio kizuri, I'll have to report the number and then atachunguzwa na atadili na mikono ya serikali. So guys, kuna kitu cha mwisho labda nimetaka ni address sababu unapata nimewekea video pale, so nimekuwa nasema nilikuwa upande wa Two Rivers, na nikameet one of the lady mwenye alikama hapo akaclaim akasema yeye ni bibi ya Mofa. Mliona vizuri nilikuwa na yeye na nimewekea hiyo video mkawatch. Kuna watu mmejudge vile mmejudge, na sitaki kusema mmejudge namna gani, but I think let's not judge each other. Wacha tukubaliane tu, ile comment umeandika shukran sana, ile comment umeandika na appreciate sana, sababu labda imenichanua mahali ama imenisaidia mahali. You never know. Unaweza ni komendia pale kwa matusi, mimi na mimi ni feel sababu labda naona pia ni kama nilifanya makosa na I accept. So guys, this lady ameclaim, ananiambia oh, sijui Mofa anafanyiwa vitu ngapi pale juu, anapitia video anaona vile Mofa anafanyiwa torture. Na actually the report yenye tumepata ni, najua hiyo update hamuna, but ile report yenye tumepata ni sasa hivi saa hii tunaongelea mambo ya kotini. Ni kama Mofa inafaa apelekwe kotini. Kesi yake imekuwa postponed up to kama hawatasikizana na Director J, kesi yake imepostpondiwa to the next month, of which date sijajua vizuri, but I will have to contact watu wa home, watu wa familia, sababu guys, niliwaambia vizuri, sitaki niongelele about the story of Moffat alafu munione ni kama Junior you keep on updating about Mofa, and you know very well Mofa ni family member wangu, so I will have to hakuna vile naweza wachana na yeye sababu you know very well mahali mimi nilitoka pia. Na kuna wale wenye walikuwa wananiuliza maswali, wananiuliza Junior, you know what, Mofa alifanya hii kitu kwa kujua, sababu labda alifanya hii kitu kama hajatumia madawa, and you know very well hii story imeingililiana mahali, hii story imekuja mpaka imejoin the story of this watu wenye wanajiita waganga. So I don't know, but actually kitu yenye mi labda naweza jua ni these guys wenye wanajiita nini, wanajiita waganga, they have a lot actually, wanafanya vitu mingi na mi najua wanaweza fanya anything. So you never know after kina Elvis wamekuja, huwezi jua ni nini kilifanyika ama ni madawa yapi walikuwa wamebeba ya kuweza kumpulizia mtu akanini akabadilisha mind. But wacha nisiguzie hiyo sana sababu sina uhakika, na pia mimi sikukuwa available in the room actually hiyo kitu ikihappen, sababu you know very well, mliona vizuri mimi sikukuwa available Mofa akichukua mtoto. So guys, Mofa anapelekwa kotini. Kuna wale wanasema oh, Mofa afungwe. Kuna wale wanasema Junior tafuta Pastor Nancy tuombee Mofa, tunajua Mofa anaweza kuwa mtu mzuri tena, kama wewe ulibadilika pia anaweza badilika, Mungu anaweza mpatia nafasi ya pili. But the question is now, where is the baby? Actually maswali mingi iko pale kwenye swali la mafan sana. Actually nyi fans nyinyi ndio mnauliza hilo swali sana, wapi mtoto wa True KTV? That is Director J.
So guys, mimi nataka niwaambie hivi about the baby, hiyo update yenyewe mtaipata kwenye True KTV channels, na najua kila kitu kinaendelea best, kila kitu kinaendelea poa, na kuna tu shida ya system, unapata videos amzipati kwa wakati, so we have the problem pale na machine. Unapata hizo zile machine za True KTV company, unapata ziko na issue moja mbili, unapata some of the computers hazifanyi kazi, sijui zimehackiwa ama zimefanya nini. So guys, we are passing through a lot, na mimi naendelea ku appreciate sana for the love and support ile mnaendelea kutuonyesha licha ya kuwa tunapitia changamoto, but you keep on na mnaendelea kutupa nguvu. So guys, mimi sina kikubwa cha kusema, na in case mimi nipate any update yenye labda inaweza wasaidia pale nje, I will have to. So be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Let's meet next time. Bye bye.